Ningetaka muyaangalie na muyatie kwa moyo mwaka huu. As you walk with God, mkienenda na Mungu, Mungu bado kuna mambo anaangalia. Kama vile mama my wife amesema, ukiona rafiki wako ni vyema kumstudy. Ukiona hakusaidii sana ni vyema kuasha. Hata Mungu anaangalia kama sisi ni marafiki wazuri, are we walking with him? Na kutembea na Mungu sio kutembea tu, kuna kitu Mungu anahitaji kutoka kwako. Praise God. Si hata Kiingereza kinasema a friend in need is a friend in. Kwa hivyo ni kama friend haiko in need, si friend indeed. Kwa hivyo kuna mle rafiki ona kwĩ mũini wa rwĩmbo arauga atĩ ũrata no nginya ũthimwo. Eh? Ũrata ũcio no nginya hata yeye pima, hata Mungu bado anapima. Sunday school waliimba mahali wakasema thermometa ya Ngai no ĩrathima, thermometa ya Ngai no ĩrathima, thermometa ya Ngai no ĩrathima, thermometa ya Ngai no ĩrathima. Rĩrĩa ũrarumana ngũkwĩra no ĩrathima, rĩrĩa ũracambania ngũkwĩra no ĩrathima, rĩrĩa ũreka wega ngũkwĩra thermometa ya Yesu no ĩrathima. Ni Sunday school waliimba mahali nilikuwa. Praise God. Nilikamata hiyo kawimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata Mungu ako na thermometer na pi. Sasa tusome tuone mambo gani ambayo nitakwambia tuangalie sana tuyatende. Number 1, tuthie thĩinĩ wa ibuku rĩa Judas, Jude 1:20 to 23. Ibuku rĩa Jude, Yuda ĩmwe, no chapter ĩmwe thĩinĩ wa Biblia, New Testament ũgĩthiĩ Revelation, mũraini wa 20 yugaga atĩrĩrĩ, no inyuĩ endwa akwa, ikaragai mũkĩongererekaga hinya ũhoro-inĩ wanyu wa gwĩtĩkia, wĩtĩkio ũrĩa mũtheru mũno, na mũhoyage mwĩna Roho Mũtheru, nĩgetha mwĩmenyagĩrĩre mũikarage o mwendetwo nĩ Ngai, na mũgĩtanyaga hĩndĩ ĩrĩa mũkaiguĩrwo tha nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩguo mũkone muoyo ũrĩa ũtagathira. Andũ amwe nao arĩa marĩ na mathangania mũmaiguĩre tha, na mũhonokie angĩ na kũmahuria moime mwaki-inĩ. Angĩ nao mũmaiguĩre tha mwĩna guoya, mũgĩthũraga ona nguo ĩrĩa ĩkĩrĩtwo iroro nĩ mwĩrĩ. Baba Mtakatifu, twasema ni asanti kwa hili neno lako takatifu, litufikie hapa na litubariki sisi wote, wazee kwa wamama na vijana na watoto, wenye dhambi na watakatifu, na sote Bwana tuwafikiane tu watoto wako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tuseme amen. Bible hapa inasema nyinyi ambao ni watu ambao mmependeka na mmechaguliwa na mungetaka kufika mbinguni, Bible inatupatia onyo kidogo hapa. Kama unataka kutembea na Mungu na Mungu asikuache, kuna kitu lazima tuangalie. Number 1, ati tugie na wĩtĩkio ũrĩa mũtheru, tuwe na ile imani ambayo ni safi. Kumbe kuna imani chafu na kuna imani safi. Praise God. Kwĩna wĩtĩkio mũtheru na nĩ kũrĩ wĩtĩkio wa gĩko. Yule wĩtĩkio ambao ni mzuri, tugie na wĩtĩkio mũtheru na hii imani ambayo ni takatifu. Ndio Biblia inasema for without faith it is impossible to please God. Pasipo na imani hauwezi mfurahisha Mungu, na kama hautafurahisha Mungu atakasirishwa na wewe. Ukikasirisha Mungu hamuetembei pamoja, lakini ukimfurahisha anakuwa rafiki wa karibu. Praise God. Hii imani ambayo ni takatifu ni imani iliyo na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na iwe ni matendo mazuri. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ kĩĩ? Mwathani Jesu anenehe. Na imani ni kuaminia kitu ambayo ni beyond your authority, beyond your power. Hawezi aminia ati nitapata shilingi 40 na unajua uko na mayai 10 kwa nyumba. Si utaenda kuuza moja 10 10. Hapo hakuna imani. Imani ni wakati hakuna hata kitu ya kukula kwa nyumba, uamini bado hamutalala njaa. Praise God. Kama yule mama alikuwa na watoto Na njaa ikazidi sana katika nchi ile alikuwa. Na akaona sasa amehangaika, yeye si mzembe, amefanya kila kitu, lakini hakuna chakula watoto. Akati alijaribu hivyo vyote, akaona kumefukikana na saba imefika, alifunga mlango, akaita watoto wote, akaweka sufuria mezani ambayo imefunikwa na sahani zote akaweka na vikombe na serving spoon akigira meza-inĩ, akawaambia wacheni tushukuru Mungu tukule. Na hakuwa amepika kitu, si hao watoto wafunge macho, na hakuwa ameona mpaka kisha hakuna moto, hakuna kitu hata aliona, lakini mama amewekelea sufuria kwa meza na masahani. Akawaambia, ninakushukuru Mungu wa mbinguni, upeanage chakula ambao natujali leo, na tuko tayari kula chakula ambacho umetubariki nacho. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunabariki chakula chetu, tusemeni amen. Akisema amen, mlango ukabishwa, kong kong kong. Before awe chakula na mgeni anaingia, si kwanza one ni nani anaingia, nigetha akiikundu haha. Aliyekuwa kwa mlango ni mũtumia arĩ na kĩndũ kĩna mũkimo. Alikuwa amepika mkimo, akasema nataka kutembea hiyo nyumba that very evening. Na hapo amepanga. That is faith ambayo inafanya Mungu atembee. Imani takatifu, imani, praise Jesus. Siku moja nitoka kanisa na sikuwa na pesa kwa mfuko, lakini my wife, brother yake mdogo anaitwa Mwangi, alikuwa anafanya kakazi pale Umiriri, akamnunulia unga ya ngano ya 2 kg. Nikifika kwa nyumba kuna furaha, akaniambia hey, leo Mungu ametukumbuka, tuko na unga ya ngano ya kupika chapo jioni. Sasa na wewe enda ulete mafu. Na anajua sikuwa na pesa na tulikuwa tushakopa kwa duka. Sasa ni kumaanisha niende nikope, na tena nataka nione kama ni baba, kama Mungu ameleta unga na wewe basi leta mafu, sababu unga ni bei kali, mafuta bei kidogo. No diari. Na ndiposa imani isichafuke. Nilimwambia Ngai ũrĩa warehe mũtu nĩ akũrehe magu, na nikatoka sababu najua saa hiyo nimefunga yeye. Nilitoka nikazungua kwa shamba hivi, nikatembea nikitembea, nijua tu Mungu, hakika mimi sina sikopi. Lakini by 6 jioni nikaona mama amekuja na sufuria ya black, ameingia, nikashindwa. Na huyu mama hajaiomba fire kwetu, najua moto ilikuwa inaombanwa. Anakuja jioni, kwani kwake hakuna moto, na kisafuria kinyeusi hivi, anakuja. Alikifika kwa nyumba akaingia, na mimi nikamfuata nikaingia. Walikuwa wanapendana na my wife, wakapiga story, wakapiga story, safuria sioni, wakapiga story. Wakati wa kuondoka ikafika, akaondoka, hakukaa sana. Alipokanyaga nje hivi, akifika mahali hata my wife ataongea na hata sikia, my wife akaniambia Ngai waku nioka nitwareherwo maguta na thaburia. Mungu wako amekuja, kuna mafuta imekuja na safuria. Kumbe walikuwa wamechinja ng'ombe, wakaweka mafuta ya garago ile mingi, nusu safuria, wakaleta kwetu. Imani, faith takatifu, praise God. Na ukiwa na hiyo takatifu unamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sasa inasema hapa muge na wĩtĩkio ũrĩa mũthe, ile imani ambayo haina shaka, tuwekere mathangania. Ukiamini uamini. Praise God. Ukiamini uamini. Hapa Mahiga Meru nilitoka hapa Imenti, sikwambia hiyo muujiza ilitendeka. Nikifika pale nilikuwa naenda, sijui tulikuwa tunaenda kufanya nini, lakini nikipita Mahiga Meru kuingia nikadivert. Mimi naona kuna watu wananifuata na pikipiki wawili, lakini mteja ni mwalimu mmoja alikuwa ameajiriwa hapa Kariguini. Kufika hapo kutoka tu kwa gari hapo kwa geti ya kanisa, akaniambia, "Pastor, mimi nimesema nataka kukuona sababu kuna ushuhuda ulikuwa umetoa na nilichukua imani hiyo yangu ikajengeka, na sasa ninaenda interview, na mahali naenda interview ya serikali hii inajipelekaga, kila mtu anajua marks zake ni ngapi, lakini mahali mimi naenda already yule kwa kwanza ako mbele yangu na marks zake, lakini naomba wewe uniombee hapa tu kwa barabara, niamini nitapata hiyo kazi."
Amen.
Nwamenya no wĩkĩrĩre nganja, already wa kwanza ako na marks zake mbele yake, Sasa hapa lazima Mungu aingilie apate ka. Nikamwambia katika jina la Yesu tutaamini pamoja, Mungu akutangulie. Praise God. Na ile pale itaenda kufanyisha interview, Mungu aingilie kati. Tukaombea hapo kwa barabara na akaenda. Let me tell you, wakati alienda Igwamiti hiyo interview, mtu yule wa kwanza hakukuja, aliajiriwa kazi saa hii ni wa TSC.
Amen.
Praise God. Na miaka yake haikuwa imekaa sana nje, ako hapo. Ni imani. Imani. Kama vile umeambiwa na Mama Iva hapa, ukifanyiwa kitu kiri, sababu ukikiri kuna mtu anajengwa. Hiyo sasa nimeongea pili, imani yenu tayari ishainuka. Yule mtu anasikia mambo yake bado ni magumu, inua imani yako, sababu sio unatenda, wewe ni kuamini Mungu atende. Hey, praise Jesus. Hallelujah. Huyu Baba Shiro ako wapi? Yule Baba Shiro tumeenda naye kuhubiri ng'ambo ile, tumekuta mzee amegonjeka na alikuwa amekuja kufyeka fence. Tukimtangulishia Yesu, kumwambia Yesu anaokoa, anasema ile uchungu niko nayo, tafadhali. Tukamwambia kwanza tuombe, kumwekelea mikono hivi, kusema amen. Mzee aliamuka akasema nenda wega. Hata baada tumhubirie alianza kufanya kazi. Niguo kana tiguo pale ng'ambo ile. Praise God. Hallelujah. Simulize Mama Moga, tuliomba tukipita kwa barabara kwake, alitupigia simu jioni, woi, vile mlisema imetendeka. Praise God. Ni kwa sababu ukitembea na imani takatifu, Mungu anafurahia na atatembea na wewe na utaona makubwa. Tena nasema na muhoere mwena Roho Mutheru. Wachaga kuomba bila Roho Mtakatifu. Praise God. Kwa nini Yesu alisema sitawacha hivyo, nitawapatia Roho Mtakatifu awe wa comforter, awe na ningetaka kusema hiyo jina comforter katika Greek Bible, comforter ni kusema advocate, ni kusema ni wakili, kusema ni si mnasikia la Mungu mbinguni kuna court. Si Bible inasema katika Zaburi, let us meet in my court. Tukutane katika mahakama ya mbinguni. Haleluya. Kama wewe haujui kukesi, kesi inajulikana na nani? Na wakili. That is why hapa inasema, Jude anasema please usiombe kabla hauna roho wa Bwana. Haleluya. Na mnajua roho wa Bwana vile tunapokea. Unaweza weka roho mikono upokee roho. Unaweza nyamaza tu hivi roho ashuke. Praise God. Tunaweza kuwa katika kusanyiko kama hili roho ashuke. Maana mambo ya roho kama vile Archbishop alisema ni ya mbinguni. Yesu ndiye anaomba Baba atupe roho. Haleluya. Sisi ni kuamini na kumsihi tuihũrĩre na Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Na kujaza na Roho wa Bwana, anything can happen. Mara ya kwanza walipojazwa watu wa taifa walisema nini? Ni walevi saa 3. Kumbe ukijaza na Roho unaweza behave kama mlevi. Unajua mlevi hana mpaka, hana break, hana mwelekeo. Praise God. Hana control mingi. Haleluya. Na kujaza na Roho pia, akishaingia ndani, mshikamane, mnaanza kuzaa. Praise God. Kuzaa si ni matunda ile tisa. Siangalie kama uko na moja ama mbili. Ukiona una kamoja, jua mtazaa wengine ni mpaka nai. Mwathani arogocwo. Na uombe sana mpate Roho Mtakatifu wa Bwana. Yeye ndiye anajua mbinguni inatutakia nini. Yeye ndiye anajua roho ya Baba ina nini kwetu. Ndiye atakuongoza katika kuomba. Mwathani Yesu anenehe. Kwa hivyo kila wakati unaenda kuomba, mwambie Mungu na kushukuru, na ninakuomba nipe roho wako akaniongoze katika kipindi hiki cha maombi. Nigetha wakuonie ũrĩa ũkũhoya, ndũkae kũhoya ũru. Watu wengi wameomba na hasira. Wameomba na hasira. Kwa nini Mungu umeniashiria? Ni kama wao ni kama prefect wa Mungu. Kwa nini unanifanya hivyo na so so hujamfanya hivyo? Kwa nini ulifanya nyumba yangu yote ikachomeka? Kwani ulikuwa wapi Mungu? Huwa ni Mungu? Saa hii nimependa nguo nyingi na mimi hasa sina. Niko pia watu wanaenda na kelele mbele ya Mungu. Utafungiwa nje. Utapoteza energy. Praise God. Si niwaambia kuna watu walikuwa wamejifunga waombe mwingine akufe. Hawakuwa wameongozwa na Roho wa Bwana. Praise God. Hallelujah. Ni wega Mũkristiano oro wothe Ng'ang'ana sana upate kusaidiwa na Roho wa Bwana. Praise God. Mwaka huu ukitaka kutembea na Mungu, kuwa mtu ambaye ako na imani takatifu, imani. Praise God. Hey, Mwathani arogocwo. Amen. Namba 2 inasema na mũiguanagĩre tha. Yesu alisema onaga mwingine ni bora kuliko wewe. Haleluya. Hebu geukia mwingine mwambie you are better than me.
You are better than me.
Ni wewe ni mwema kuniliko. Ni kusema nikiona Bwana Karofi hapa, nione Karofi ni bora kuniliko. Nikiona Wadori, Wadori ni bora kuniliko. Nikiona my wife, my wife ni better than me. Naye anione hivyo, heshima itadumu. Praise God. Uone Mungu ni bora kuliko wewe, na yeye atakuona na njia nyingine. Awali atiriri, watu wengine tuwahurumie, sababu kuna watu wako na shaka. Si ni kweli? Kuna watu wako na shaka na hatutawafukuza katika kanisa. Katika kikundi cha Yesu, si kulikuwa na mmoja alikuwa na shaka, alikuwa anaitwa Thomas. Anaambiwa amefufuka, akoiga no ndĩmuonire ndonye kĩara gĩakwa mbaru-inĩ ũũ. Lazima nione. Kuna watu katikati yetu ambao wako na shaka mingi. Hata tukiomba tukoroge hii kanisa wako na shaka. Maraiga no ndĩgĩkorwo kana pastor akorire athũku. Hiyo ni shaka. Praise God. Ukiambiwa hey, nilikuwa kwa kazi, watu wenye shaka afadhali kunyamazaga. Mimi tuko na missionary Jemima, sijui kama ametembea hapa, amekuja hapa, atakuja kuhubiri hapa siku moja, maybe next month, March. Praise God. Nitamleta hapa. Tunafanya kazi na watu wa shamba. Unaona vile watu wameajiriwa kwa project. Sasa kwa shamba nimeita watu wote wa shamba tuombe, sababu sitawahi kubali tufanye kazi na watu na hatuombi. Praise God. Tukiomba, kijana mmoja anawekelewa mikono, ashamaliza shule, ashakaa, sasa ameajiriwa kwa shamba na ameajiriwa kwa project. Kwa hivyo hapa ni maisha yote, lakini prophecy inatoka, utarudi shule, utarudi. Anjĩraga atĩ ndiũĩ kana nĩ itanaiguaga pastor, niĩ no ngĩcoke cukuru na hakika actually ngĩcoka njĩke atĩa, nitarudi namna gani? Hiyo ni shaka, hiyo ni oi. Ilifika mahali kukatangazwa Ndaragwa kuna interview ya askari wa jela. Yeye mwenyewe alikuwa hivi, akaenda kuenda vile kubahatisha, akachukuliwa. Si alirudi class. Saa hii ni askari wa prison Nakuru. Aliniandikia barua kaniambia, ambia yule mission Jemima vile alisema nitarudi class, nilikuwa class. Na sasa mimi ni polisi, ni askari. Haleluya. Ambia mwingine hurumia wenye shaka. Ukiona mũndũ wĩna nganja, ĩtĩkĩra kũmũiguĩra kĩ. Siku moja tumeomba na wamama watatu, lakini mama mmoja ako na shaka na ile mambo tunaombea, sababu faith inatakanga mambo ile we hauwezi, ile which is beyond your power and capability. Kama hautaweza we mwenyewe kujitetea na kujipeleka pale, you need faith to carry you. Kama kuna ofisi huwezi ingia we peke yako na hakuna mtu akuende na wewe, we omba imani, imani kuchukue ikuingize.
Pale.
Praise God. Mwathani arogocwo. Haleluya. Imani ni kitu ya kutusaidia mahali ya ufiki ikufikishe, kila huwezi pata ikupatie. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Mwathani arogocwo. Sasa mama, tunaomba mambo mazito mazito, lakini moja, hata tukitangaza kufunga, kumbe hafungi. Hafungi. Sababu anaona hii mambo tunaombea maybe haiwezi onekana tukiwa ulimwengu huu, labda tukiwa tumekufa, mambo kama haya. So wakati tumeshikana mkono tukiomba, tukiomba, mimi nasikia mtu anatetemeka. Anafanya nini? Hey, nasikia huyu anaanguka. Akianguka na tukua wapi, simshikilie. Tukamshikilia vile alienda akaenda mpaka chini. Kuenda chini alinama na tunaomba akatapika. Alitapika ugali na madhara. Angalia watu wa shaka. Sasa huwezi mhukumu, ni kumhurumia. Ũguo andũ arĩa mũkũhe marĩ na shaka maiguĩre ira. Praise Jesus. Na wengine mumahonokie. Mfanye nini? Sasa hii ni kazi ya kondoo. Tuhonokie angĩ.
Tarĩ kũmahuria moime mwaki-inĩ. Praise God. Kuna watu lazima tuwakamate nyara. Mahali unaweza enda kwa siri ukamate mtu kimawazo. Praise God. Sababu kuna mioto inangojea wengine. Ukiona mtoto wako moto unamtafuta, inataka umuhurie. Sikuhurie kindu tuko na ihenya. Mara moja haraona opportunity, pap. Nikuhuria. Tora kana kahurio gitanda-inĩ nĩ nyaiba. Mara moja. Keheria mwaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wamengojewa na mioto hapa ya shetani. Inataka tufunguliwe macho ya kiroho tuone ni nani anatafuta na moto. Ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki, sisi tumeokoka, tuna hiyo responsibility, tuwajibike kuokoa wengine. Hey, ũcio sio ũkĩhonokete igana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siwaambie Mungu nipatie nguvu ya kuhonokia kwa madhara. Tuwapokonye watoke katika mioto. Praise God. Tuwashike katika nyara, tuwachukue katika kiroho. Sababu sisi tuna nguvu ya kushika mtu mpaka mambo yake ya kiroho. Tumlete hapa kwa Yesu katika jina la Yesu. No wehike tondu wa mundu fulani. Mwathani arogocwo. Unaweza funga kwa ajili ya mtu fulani. Ukililia, ukipigania vita ile inamzunguka haelewi, upigane na wakamuhonokia. Andũ aingĩ mwakinya matu-inĩ mũkamaka, Ngai agĩkwĩra unaona hao wote kama si wewe hangekuwa hapa. Sababu kile kazi unafanya kidogo kuhuria no one ta atarĩ wĩra, lakini ni jambo umefanya. Na wengine tumaiguĩre tha, twĩna guoya, twĩna kĩ? Sababu kuna wenye dhambi wengine unaweza enda kuwatafuta, usipojichunga handũ mohonokie agũikie mehia-inĩ. Unaweza shikamana na mtu unampenda, lakini leo wako naye ndio ni muno. Usipojichunga anaweza kuingiza kwenye matatizo. Kwa hivyo ujichunge, uge na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Praise Jesus. Uone mambo mengine uwekage mipaka, ndukae gũkĩra mũno. Geragia gwĩthima ũkamenya niĩ ndĩ mũhonoku, ndĩ wa Jesu, na haha ndĩ ndagĩka ĩno nĩ Jesu ataware, no mwathani ndĩrakũnyitĩrĩra tondũ ingĩregeria hanini nitaingia kwenye mashaka. Praise God. Si watu wengi wametolewa kanisani? Si tumepata wamama wamepewa watoto na watu wengine huko? Si hata tumesikia kuna pasta wanapea wamama single mothers watoto? Si hata kuna pastors wanachukua bibi za wenyewe? Kana mũtiguĩte ndeto icio? Kana no nĩnjiguaga? Eh? Si hapo aya mũtirĩ maigua aja we chunga. Uchunge. Kuna wale wanasema sahani mbili safi itihakana gĩko. Haleluya, tukutengeneza, give one another a holy kiss. Twende Bible tigĩte ũguo. Wagĩthake na holy kiss. Kiss ĩgagĩthiĩ ĩkarehe mwana ũngĩ na ũngĩ. Wakĩingatwo mũciĩ nĩ mũthee na kĩama gĩa kũingata. Lazima tuhurumie wengine twĩnaguo. Kengirĩre hau. Na mũgĩthũraga nguo ĩrĩa ĩkagĩra mwĩrĩ iroro. Praise God. Unajua tũtiarwo kwĩna nguo monirwo mena nguo makĩrwo arĩa nĩ arĩa matoretie mĩnyamaro na mbara cia kĩ nguo ciao ciĩna kĩroro. Kwa hivyo kuna ile nguo tumevikwa ya wokovu, hiyo nguo ni so white, hiyo nguo ni nyeupe sana. Praise God. Na nguo ya white kama hizi blouse ziko hapa za white za kwaya, ikiwekwa na kauchafu kidogo, mtu akiwa kilomita 1 ataona, anaiona. Praise God. Lakini wale wako na black black, ai, hata akiwekwa kefiro you cannot notice. Praise God. Na ndipo sababu tunasema ukiota uko na kaskati ya black, umanye shaitani nĩaragũcaria ũhenanagie. Maana ile farasi Revelation 6 alitokea na black, alidanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiomba uko na nguo ya white mzima, Yesu anakuambia tetea utakatifu wako. Praise God. Hallelujah. Na ukiota ukiwa na shuka ya red, ujuage shetani anakuandaa kwenda kumwaga damu mahali, kuondoa amani ya watu. Farasi wa red aliondoa watu duniani, amani yao ikaenda. Praise God. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kuna ile nguo tumepewa hai, itetee. Ndũgetĩkĩre hakwo maroro. Mwathani arogocwo. Tunapakaga maroro na njia gani? Kuongea, unaweza ongea kitu baya, iweke iroro hapo. Unaweza kopa deni ya mtu ukose kulipa, uweke iroro. Praise God. Unaweza enda uoe bibi ya wenyewe Na usemi kwa umati, unaweka mtu hapo unasema huyu ni my wife, tumeoana, kwanza unamuita my darling, my best lady, my best half, na kumbe si best half, ni ya bibi ya mwingine. Unaweka ile nguo iroro, ukiweka madoadoa mingi itabadilika kuwa ya white, ikuwa madoadoa. Mwathani ndangĩkũingata, tũtingatanaga kanitha tondũ Jesũ oigire reke thawani na ngano ikũranĩre mũgethi oka. Oh Jesus. Akikuja siku ya mavuno, ngano kwa ghala, zawani tũrawehagia wĩitha kanitha-inĩ atĩ pastor wetu hachezagwi na roho, haonagi roho aliondoka huko mapema. Ah, kũu Ngai athamire kũu rĩ nĩ kanitha gaitharia itheri. Wewe tunenee tu hivyo, wewe sema tu, sababu hakuna mtu atakuja zunguke pora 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 laini saba kata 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 umaja we, hakuna hapa, hakuna. Hii nyumba ni ya wenye dhambi na watakatifu. Kila mtu ajichunge na amue kumfuata Yesu na kuchunga nguo yako isipate madoadoa. Lakini pastor si private. Haleluya. Oi, no mwaiguire Jesu oimire thutha agacaria ũrĩa areka, ameraga thiĩ na ndũgacoke, mehia maku nĩ moherwo. Praise God. Akorwo ngĩ kanitha-inĩ hĩ nĩwohaira gũkũ ĩ okay, ũkĩmenya ndũkae kwĩhia, ndũgathũkana gũkĩra mbe na anaenda. Praise God. Na nyinyi kila mtu alinde hii nguo yake, na mumithure nguo ina maroro, mpende ile nguo ambayo haina madoadoa. Tukutaendeleza. Haleluya. Wacha nisome kitu ya pili ambayo hiyo ingine nitakuja kuwamalizia hapo pengine. Petro wa mbere chapter number 1 verse 13 to 16. Tondũ ũcio Petro wa mbere, ibuku rĩa Petro wa mbere, First Peter chapter number 1 verse 13 to 16. Ĩroiga atĩrĩ, ũngĩenda ũndũ ũngĩ nĩgetha mũtũrane na Ngai, jambo ingine ndiposa muandamane na Mungu sawa sawa. Iko hapa inasema hivi, tondũ ũcio wĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo, mũkĩrĩgagĩrĩra o kwĩrĩgĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa mũkareherwo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo akaguũranĩrio. Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere rĩrĩa mũtoĩ Ngai na mwathagwo nĩ merirĩria moru. Ĩndĩ kuona ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru, ona inyuĩ tuĩkai atheru mĩthiĩre-inĩ yanyu yothe, nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, no nginya a must mũtuĩke atheru nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru.
Amen.
Praise God. Kama unataka Mungu asikuondokee, tafuta sana utakatifu. Tafuta sana. Kuna mtu hapa alikuja asubuhi na hakuwa ameoga jana. Si nyote mlioga? Si ulioga? Wengine walioga jana jioni na tena asubuhi umeoga. Kwani usiku kuna uchafu? Kumbe ni kupenda utakatifu na usafi. Praise God. Hivyo hivyo vile unataka usimatoka nje, hata ndani ya moyo simato. Be holy, be pure. Praise God. Twĩ Sunday school tweragwo atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa atheru ngoro, nĩ tondũ nĩ makona. Blessed are the pure in heart, for they shall see. Kwa hivyo if you are not pure in heart, you shall see the devil.
Obvious.
Wewe gũthera ngoro nĩ ũgũkena atĩrĩ, kũrĩra rĩ nĩ arĩa mena gĩko ngoro, tondũ nĩ makona shaitani. Sio ndio opposite ya hiyo?
Ndio.
Eh? Cursed are the impure in heart, for they shall see the devil. Lakini hapa holiness inasema ni must. Ndwahe option, urerwo akorwo nĩ ũkuma Ngai thutha, ũtheru ni must. Praise God. Ni kama ukitaka kuingia kikundi fulani ya kubasho, inakwambia registration 1,000. Before 1,000 utakumbasha. Si mnajikakamua sana mpaka mlipe hiyo 1,000. Hata hapa katika wokovu, a must holiness.
Amen.
Praise God. Number 2, meciria manyu mwihotore wega, sababu katika akili hapo ndipo uwanja wa shetani iko. Vita yote ya shetani ni kwa akili. Kama hautachunga akili, akili ikiharibika, matendo inaharibika. Akili ikiwa mzuri, matendo yanakuwa mazuri. Praise God. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kitu kingine anasema hapa, mutikehananie na andũ na mũndũ wa tene. Praise God. Na usiwahi linganisha wewe na mtu mwingine. Wokovu wako ni wako, vipawa vyako ni vyako. Usiwahi sema na nikono hata kuinatangania. Hapana, hiyo sio washa. Vile ulivyo ndivyo Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wengine wanaruka mpaka na andũ arĩa matongoragia kĩgoco, tafadhali, wale wanaongoza ibada ya sifa hapa, usiambiage watu ruka kana upo na nyoni kiongo, wachaga hiyo maneno hapa, sababu kuna mtu mwingine hata hajui. Hata tukiwaambiana hapa tuende ikinya hivi ya mbele, taenda mbele anakuonga nyuma. Sasa huyo tutamtupa kweli? Ni Mungu amempatia hiyo stailo yake. Wacha yule anaimba hivi, wacha tuimbe hivyo tafadhali. Na wewe umesaidiwa kuruka, ruka. Ruka kabisa. Wewe unasaidiwa kwenda kwenda kwenda, enda. Bwana Yesu asifiwe. Yule anasaidiwa kupiga makofi vizuri, wewe piga. Rĩrĩa tũrathaka drama nĩ andũ othe mathakaga. Ũtakĩrĩ kũrĩ ũtangĩhota kũmĩgũtha ĩyo. Ĩni, na niĩ unaona nĩndĩramĩgũtha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu asijikompie na mwingine. Vile mimi nahubiri, usijikompie na mimi. Kipawa chako ni chako. Praise God. Hata kuna wengine hawawezi simama hapa mbele. Acho no maikarire kiama ine marĩria. Usitena usikubali kujifananisha na vile ulikuwa zamani. Last year, miaka iliyopita, kama ulifanya dhambi, kama ulifanya makosa, don't think about your past. Mambo ya past yawache kwa past. Praise God. Ukae kama Mswahili. Ya kale si ndwere tugange. Muko na hata andũ a Ngai. Sasa ukishinda ukikumbuka vile pastor alinikanyanga, vile mama Shiro alinifanya, vile fulani fulani fulani, hiyo mambo hiyo itakurudisha nyuma. Ĩrathio nĩ arĩa othe ĩmatarĩ cuke, gũtirĩ rĩiyo na rĩmwe, gũtirĩ ũngĩhota gũtonya.
Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ atekũhota, gwĩtĩkia na kumbũra mehia make
Nĩkĩ? Ĩyo ũgakĩaũrwo mĩrigo.
yothe mĩritũ.
Sasa ukikumbuka mambo ya zamani, Bible inasema mtaachana na Mungu. Mwathani arogocwo. Anaendelea kusema hivi, tuwe very careful wakati mpaka tunaongea. Tunafanya nini? Ĩroiga atĩrĩrĩ, tũkoragwo tũrĩ akinyanĩru kũna mĩthiĩre-inĩ itũ na mĩthiĩre na mĩario nĩ kĩndũ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Hiyo ingine itaendelea next time nikipata nafasi. Praise God. Lakini hiyo ni mambo ambayo nimemention kama sita ambayo unastahili ufanye mwaka huu akorwo ndũkwenda Ngai atigane nawe. Mwathani arogocwo. Na kila mmoja hapa angetaka kutembea na Bwana. Praise God. Lakini kutembea na Mungu ni gharama. Ithania nake rĩ, ena ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩenda. Nĩ wega mũno na wĩheane nĩgetha mũiguane na Bwana Yesu asifiwe. Actually ũngĩaga kũiguana na mũndũ rĩ, no mũgĩthiĩ rũgendo. Atĩ andũ erĩ matingĩthiĩ rũgendo matarĩ. Ha, praise God. We ũrakĩenda gũthiĩ na Ngai atĩa mũtarĩ karĩko? Na tondũ nĩ ũramenya rũgendo rũrĩa rũtariĩ rĩ, si umuulize anataka nini? You submit. Praise God. Uwe na hiyo imani takatifu. Uombe kwa Roho Mtakatifu. Na kama huna roho, mwambie Bwana, nipatie roho. Akipenda atakupea. Praise God. Uwe msafi wa moyo. Uangalie ile mambo inaweza kuweka uchafu, achana naye. Ukiona marafiki wa kukuweka uchafu, washa. Praise God. Ukiona kuguzaguza mambo, mikono yetu ikae sawa. Praise Jesus. Huu ni mwaka campaign. Hata unaweza sikia roho yako kuna pesa inapeanwa ya campaign, washa please. Hallelujah. Hata ukiona kuna nguo inapeanwa, tia gũthara na nguo. Rĩu wĩtaga nani akoja uchi hapa? Na ni nini mnaenda kupigania t-shirt? Mpaka mnararua zingine. Rĩu ndinagĩteithia mũndũ na mũmĩgucanĩrie yako nĩ yagaya. Mnapigania t-shirt ya 450. Si nimeona watu wakipigana hapa ni kofia. Kofia inatoka pesa ngapi? No komaga na kofia. Hi, praise Jesus. O mũndũ wothe arore maũndũ marĩa mangĩ mwaka gĩko mwaka wa kampeni, wachana na hiyo mane. Praise Jesus. Ndũgacenjanie Ngai waku na tũnyamũ tũtarĩ bata. Mwathani arogocwo. Si Mungu atusaidie mpaka tujue kura yangu mahali itaenda.
Roho niongoze nipate kufanya matendo mazuri, nisiongee vibaya, nisifikirie wihotore meciria wega. Mwathani arogocwo. Na ukisikia shetani analeta mawazo mabaya usiku, kwĩ mũthuri ũmwe na ndikũmũgweta rĩtwa, atũraga meciria-inĩ ũragia atĩrĩrĩ, rĩu mũtumia wakwa angĩkua rĩ, ingĩhikia? Hiyo ni mawazo mabaya. Nilimwambia, kwani haujui wewe unaweza kufa mbele? Unajua ukitaka kuwa mwingine ni wewe unajiu. Unaona hata hau ndikĩũĩ kana kwĩ mũtumia ũragia mũthuri wakwa rĩu angĩkua ngaingĩoya. Hiyo ni mawazo mabaya. Ukiona mawazo kama hayo au ufikirie he, na rĩu ndungata ĩrĩ ũguo ĩngĩhĩa rĩ, niĩ ingĩamba gũthara ingĩhanyũka njoe kĩna kwagania kũngĩhĩa matanoka. Hiyo ni mawazo. Praise God, hallelujah. Kuna wengine tunapagawa mazishi ya watu na wako uhai. Hiyo ni mawazo. Ukisikia mawazo kama hayo, mara moja jua umetembelewa na mapepo na shetani wanataka kufanya party na wewe. Ikatae mara moja in Jesus name, na uanze kutangaza maisha watu. No kĩra ngoma ta icio, mũtumia wakwa ndagũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthuri wakwa ndagũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wakutikũbangwo mathiko kũu in the name of Jesus. Ndiposa uweke roho yako safi nawe wonage Ngai. Mwathani arogocwo. Mũrona atĩa? Ndĩrenda tũrũgame na igũrũ tũhoe Ngai.